Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Hujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Siku nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na hata kabla tuweze kuendelea, tumshukuru Mungu, yaani tuombe kwa pamoja. Baba, ni asante kwa hii nafasi nyingine ambayo umeweza na kutupa Mungu wetu, na ili tuweze kukutana tena kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ambapo kila siku tunapokea neno lako la kutuhimiza, la kutujenga Baba, la kutupa mwelekeo, ya kujenga imani yetu, la kutupa tumaini. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninaomba ya kwamba Mungu wetu, kila atakayetazama, kila atakayesikiliza ataondoka jinsi alivyokuwa, bali kutakuwa na utofauti. Maana Yesu Kristo ukasema, haya maneno ni waambiayo ni roho tena ni uzima. Ni neno lako Baba tunalolihubiri, wacha likawe roho, wacha likawe uzima kwa kila mmoja atakayetazama, kwa utukufu wa jina lako Baba. Ninaponena na watu wako, ninamruhusu Roho wako Mtakatifu akachukua usukani na hata juu zaidi akazungumze na sisi, akanene na kila mmoja wetu na akahudumie kila mmoja wetu, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Tunaanza namna hiyo katika neno lake Mwenyezi Mungu. Na hata kabla niendelee, huko pale kuna lolote lile ungependa tuombe kwa pamoja, uko na swali lolote Mungu, tunaweza tukaomba kwa pamoja, na kwa kutuma ujumbe wako mfupi, hitaji lako la ombi, swali lolote unaliweka kwenye hii nambari unaona kwenye runinga yako, na pia 0792593648, 0792593648, 0792593648 ndizo nambari zangu. Unaweka hitaji lako la ombi pale na tunaomba kwa pamoja. Kwa hivyo unaliweka pale, tutaomba kwa pamoja kabla tuweze kutamatisha hii sehemu ya leo au mahubiri ya siku ya leo. Na ningependa nisome kwenye Zaburi 106. Zaburi 106, nitasoma mstari wa 34 hadi 35. Na Biblia inasema, hawakuharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa wakajifunza matendo yao. Narudia tena, hawakuharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa wakajifunza matendo yao. Ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na hili neno nimelipa kichwa, Mungu anataka ukawe tofauti. Mungu anataka ukawe tofauti. Na hivyo hapa tunaona njia mojawapo, shika hilo, njia mojawapo ya kuondoka katika njia za Mungu, njia mojawapo ya kutompendeza Mungu, njia mojawapo ya kwenda kinyume na Mungu ni wakati unapoiga kile wengine wanafanya pasipo na kuwa na umakini. Kwa sababu sasa Biblia inasema vizuri zaidi katika Zaburi 1:1 Biblia inasema vizuri zaidi, acha nisome. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Mara tumesoma katika pale Zaburi, mara tulianzia, tunaona ni Mungu anakuwa anazungumza na wana wa Israeli kukaa mbali na mataifa mengine, lakini badala yake wana wa Israeli walijichanganya, waliiga tabia zao, wakafanana na wao, na hapo ndipo waliondoka katika njia za Mungu. Hapo ndipo walienda mbali na Mungu. Hapo ndipo hawakuwa na utofauti, wakafanana na watu wa mataifa mengine. Angalia hapa, Na hivyo kile kilichoanza na watu waliokuzunguka kinakuwa ni tabia yako, na unaanza kuishi namna hiyo. Na ndio maana mara tumesoma pengine Zaburi anasema vizuri, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mbona Mungu akawaambia wana wa Israeli wasichanganyike na yale mataifa mengine? Maana alijua wako wenye haki. Na hata waleo Mungu anazungumza na sisi, Mungu anatupa mashauri, anatuambia ukitaka kubarikiwa, yule mtu aliyebarikiwa ni yule asiyekwenda katika njia za wakosaji. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Mungu anawaambia wana wa Israeli, msifanye hivyo, msichanganyike na haya mataifa. Na unaona ilianza polepole na hatimaye wakakuwa compromised, na hivyo wakapeana kile Mungu aliwaita watu maalum, taifa teule. Na sisi pia, hata waleo Mungu anazungumza na sisi, anatuambia tujitenge, anatuambia tusichanganyike na wao, na inatupaswa tukaweze na kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama wana wa Israeli, wacha kukawe na utofauti katika maisha yetu. Walikuwa wateule, na hata sisi Biblia inatuambia tu kizazi kiteule, milki ya Mungu. Na hivyo kuna mambo hatufai kufanya, tunafaa kuwa tofauti. Tunapoonekana hapo sokoni, tunapoonekana katika hiyo ofisi, tunafaa kuwa tofauti. Hatufai kufanya yale watu wa mataifa wanafanya, watu wasiomjua Mungu wanafanya, hatufai kuyafanya. Hatufai kusema ati ni wakati umefika, ati tunaenda na dunia vile inaenda. La hasha, Mungu ametunyima kufanya vile. Mungu anazungumza na sisi. Angalia hata Yesu Kristo yeye mwenyewe, sisi ndio tuko hapa duniani, lakini sisi hatupaswi kufanana na watu wa dunia. Yesu akaomba hivi katika Yohana 17 mstari wa 14 hadi 16, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Na hivyo Mungu Yesu akatuombea tulindwe, maana sisi si wa ulimwengu. Ulimwengu unakuchukia, mbona uige mfano wa ulimwengu? Na ilhali hata neno linasema unatuchukia, maana sisi tuko na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakosa kumtii Mungu polepole pole, kama Wakristo tunaanza kuishi kama mtu mwingine yote yule, tunaanza kuzungumza kama sisi ni watu wa ulimwengu, tunaanza kukimbishana na mambo yale watu wa ulimwengu wanakimbishana nayo, tunaanza hata kuchukua ideas kutoka kwao na ambazo hazitoki kwa Mungu. Wakati mmoja Yesu Kristo akawa anazungumza na akasema ya kwamba usijali utakunywa nini, utavaa nini, mambo kama yale. Na hapo chini akasema maana watu wa ulimwengu huyasumbukia haya mambo, lakini akasema, lakini kwanza nyinyi utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote mtazidishiwa. Mungu anatuita tutafute ufalme wake kwanza na haki yake yote, na yale mengine yote tutazidishiwa. Hajatuita tuige mifano ya ulimwengu. Sisi tuko ulimwenguni, lakini sisi si wa ulimwengu. Na hivyo chochote unachokichukua cha ulimwengu kisichotoka kwa Mungu, basi elewa ya kwamba utakuwa umeanza kuiga ulimwengu. Mtu labda anaweza sema masomo. Masomo yako katika Biblia. Watu walisoma katika Biblia, watu walikuwa wamesoma. So hiyo usiseme ni ulimwengu, hiyo iko pale.
Kila hata matabibu walikuwa, kila kitu. Kile kiovu ni kisichompendeza Mungu. Tusiige sisi, na tupaswa tufuate, tuwe tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa katika Warumi 12 mstari wa 2, Biblia inatuonya tusiige wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Yaani sisi tunapokuwa hapa ulimwenguni, Yesu Kristo alituombea sisi si wa ulimwengu, lakini aliomba Baba atulinde. Na hivyo Mungu tunapomwamini atatulinda, tunapomwamini atatupa idea, tunapomwamini atatupea mwelekeo. Hatuhitaji kuiga mataifa vile anafanya wafanyi biashara, hauhitaji kuiga vile wale wafanyi biashara wengine wanafanya. Kwa sababu gani? Mungu anasema vizuri, mimi ndio hufunza mikono yako kutengeza faida, mbona basi ukaige wengine? Mungu hajatuacha kama mayatima, alituachia msaidizi. Na Mungu hajatuacha kama hatuna njia, tuko na njia. Ni vile tu tunataka za mkato, tunataka kwenda na umati vile unaenda. Tunaposoma neno la Mungu tunaona yeye ndiye atupae nguvu ya kutengeza utajiri. Mbona basi tuige mataifa? Kama watu wanaabudu miungu mingine wapate pesa, mbona tufanye vile? Na ilali Biblia inatuambia vizuri, Mungu ndiye atupae nguvu ya kutengeza mali. Na Biblia inasema vizuri zaidi kwamba fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Anasema vyote vilivyo duniani na mbinguni ni mali yake, na yeye pia ndiye anatuambia tusifanane na wao. Kwa hivyo kunayo njia, vyote ni vya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kunayo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni maangamizo, ni uangamifu. Ndio maana akatuonya, akatuambia lishikeni neno langu. Akatuambia vizuri zaidi, iwapo unanipenda utazishika amri zangu, na ukizishika amri zangu Baba yangu wa mbinguni atakupenda, na hata akikupenda tutakuja na tutajidhihirisha kwako. Hivyo hauhitaji kuiga mataifa, kile unachohitaji Biblia imetuambia vizuri, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 hadi 17, Biblia inatuonya tena. Angalia hapa tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mstari wa 17, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pale, Biblia inatuonya mpaka wa leo tusifuate wana wa Israeli, bali tufuate hili neno, tutii neno la Mungu. Hata Biblia inasema iwapo unataka na kutii, utakula mema ya nchi. Mungu ametuita tuwe tofauti, tuache kuwa kanisani na vile tu watu wa ulimwengu wanavaa ndio tunavaa. Hauwezi ukatofautisha watu wa kanisani wa Kristo na watu wa dunia wakiwa mahali pamoja, hauwezi. Vile wanazungumza ni kwa sababu tumeingiana na wao na tukajifunza kutoka kwao. Vile tu wana wa Israeli walionywa na hata wakachukua miungu yao. Hata waleo Wakristo kanisani wamechukua miungu ya dunia. Unapata kanisa tena si ya Mungu, wachungaji wamejichanganya, wameiga mifano ya ulimwengu, wakasahau kwamba aliyewaita ndiye mwenye fedha na dhahabu, lakini wakakimbia kwingine kuzipata, wakasahau vyote vilivyomo duniani na mbinguni ni mali ya Mungu aliyewaita, aliyekuita, aliyetuumba, aliyesababisha ukaokoka. Anatuonya siku ya leo, anatuambia hakuna mapatano. Anasema hakuna mapatano tena. Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Acha kuniambia ni marafiki zako kwa sababu unawahubiria, ni marafiki zako kwa sababu unafanya biashara na wao. Basi kama ni hivyo, acha wewe wabadilishe, wasikubadilishe. Na hiyo utakuwa assured kwa sababu ni Mungu amekuelekeza pale. Lakini kama ni umejielekeza, Biblia imesema vizuri, tumesoma vizuri pale, pia tulisoma Zaburi tulipokuwa tunaanza, inasema nini? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Biblia inasema blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo nimekanyaga mahali, lakini ni heri tusaidiane na tuende mbinguni, badala watu waanze kusema hii ndio Ukristo, wache ikae, kwa sababu umechanganyika na wao, wamekuiba, ukaanza kubehave kama wao, na sasa wanaanza kujiuliza, haya, huyu ndio Ben alikuwa ameokoka. Hai, wacha ikae. Angalia sasa, unaibisha mwili wa Kristo. Nisome mstari mwingine tunapomalizia katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi 16. Leo nazungumzia tukue tofauti. Mungu ametuita tuwe tofauti. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Ndio maana tunang'ang'ana kuishi ama kumuishia Mungu, maana tumependa dunia na mambo yake. Unapata tu mtu kanisani ni praise and worship, unapata mhubiri mzuri, wakati anaanza kusettle down, aenda kuchukua huko, na within years unasikia huyo ali backslide kitambo, huyo hawako tena kwenye ndoa pamoja, kanisa lilivunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatutaki kumtii Mungu. Hata Biblia inasema do not be yoked with non-believers. Usifunganishwe nira moja na wasioamini. Maana akisema vile alijua kuna hatari. Unaweza ukajiamini ndio, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Biblia imekuonya. Kwa hivyo ukiingia pale, ukirudi nyuma, imani yako ikiondolewa, ukifanyika pia asiamini, hautamlaumu yeyote. Biblia inatuonya. Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Hilo neno la Mungu, si Benson. Mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, anapenda zaidi, maana inaelezea, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili. Sasa umeelewa ni kwa nini mwili umekulemea? Ni kwa sababu umependa dunia na mambo yake. Na mstari wa 16 unaelezea ya mambo ya dunia, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Ni kama useme nimeokoka, Holy Ghost filled, na uamue ukafanye club, ukafanye kazi pale, uwe ni mwanaume uwe wewe ni msichana, unless Mungu amekutuma for a special occasion, hawezi tu kasema utaenda. Maana pale vile wanavaa, vile wanazungumza, utajipata tu unazungumza kama wao, utajipata tamaa ya macho, utapata tu unatamani, kwa sababu umeona, kwa sababu umechanganyikana na wao. Si kumaanisha una self control. Self control ya kukusaidia usifanye hiyo, lakini itakusaidia mpaka lini iwapo uko katikati ya hapo? Hata Yesu Kristo kuna wakati alimponya mtu na akamwambia usirudi tena pale, kwa sababu alikuwa na sababu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kambi ya wateule, tunahimizana, tunarekebishana na ili Mungu atukuke. Mstari wa 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wakati tunapokuwa compromised, elewa ya kwamba haya mabadiliko hayafanyiki tu usiku mmoja. Inapitia tu kupitia muziki unaosikiliza, inapitia kupitia social media, TikTok, Facebook, Instagram, zote mnazijua, Telegram.
Trends, yale mambo ambayo unaona yanaendelea. Hii ndio mtindo huko, wacha tuingie katika huu mtindo. Na unapata na mambo na ambayo tunayaruhusu katika mioyo yetu, na kabla tujue tunajipata tayari tumeinamia dunia badala ya kustand out. Kwa sababu gani? Kristo hakufa na ili tuwe watu mashuhuri, na ili tuweze kufaana hapa duniani, tuweze kufit na dunia vile inavyoenenda, tuweze kuingia katika mfumo wa ulimwengu. Yesu hakufa ifanyike vile, lakini Yesu Kristo alikufa na ili tung'ae na kweli. Maana Biblia inatuambia hivi katika Mathayo 5:14 hadi 16, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Kuwa tofauti, ng'aa mahala ulipo, usige mifano yao, usifatanishe na tabia zao, ondoka mbali na wao. Ndio maana wengine wamekosa kuondoka, wamezimwa, ile taa imezimwa ikakuwa giza, wakaingia wakakuwa kitu kimoja. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuhitaji kuiga mfano wa ulimwengu na ili kuwafikia wale watu. Kile tunachohitaji ni kukaa tukiwa katika neno la Mungu, katika tabia za Mungu, kwa sababu neno lake ndiyo itakayobadilisha maisha yetu, ndiyo itakayobadilisha maisha ya wengine wanaokuzunguka. Maana unang'aa, na uking'aa watakuja, wataona hiyo nuru, na Mungu atatukuzwa na watamtamani huyu Mungu. Na hivyo siku ya leo tuwe tofauti. Ili neno kuna mahala limekuguza, rekebisha, na ili tuingie mbinguni, na ili tuone ufalme wa Mungu. Ili neno limezungumza na wewe, labda uko pale na ndio umeokoka, lakini yule Ben aliokoka ana tofauti na yule alikuwa hapo awali, maana alichanganyika na ulimwengu na akakosa kuwa tofauti, akawa tu kama wana wa Israeli, na hivyo hajakuwa nuru inaong'aa. Ungependa kuokoka? In simple nakuuliza, ungependa kuokoka na uanze hii safari ukiwa serious? Ungependa kumrudia Kristo na uanze hii safari ukiwa serious? Basi ningependa kukuongoza katika ombi la toba. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze kwenye safari ambayo nimeanza siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mungu wetu, umezungumza nasi Baba, umenena nasi Mungu wetu, tukawe tofauti, tusiige huu ulimwengu, maana sisi ndio tuko ulimwenguni, lakini sisi si wa huu ulimwengu. Mfalme mkuu na mtakatifu, umezungumza nasi maana tulikuwa tumejisahau, umetukumbusha. Baba, tusaidie kurejea katika njia zako, wacha tuka stand out kuwa tofauti.
Kuna wana ambao wameokoka, maana wanataka kuwa tofauti, maana ndio walikuwa wameokoka, wengine wakarudi nyuma wakacompromise, na sasa wanataka kuwa tofauti, na hivyo wamekabidhi maisha yao kwako tena. Mungu wetu, kawadumishe katika wokovu, kawaongoze katika wokovu na ukawashindanie, Mfalme mkuu na mtakatifu. Pia alfajiri ya leo, usiku wa leo, ninakushukuru na hata kwa mahitaji na ambao watu wako wamewasilisha. Kuna huyu baba anaomba kwamba ukamsaidie, ameshindwa kuachana tamaa za dunia. Mungu wetu, kulingana neno ambalo tumelipokea siku ya leo, ninajua kutakuwa na utofauti, na kuanzia siku ya leo Baba, Mfalme mkuu na mtakatifu, kampe neema Baba ya kushinda dhambi, ya kutoroka dhambi katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, msaidizi uliyetupa Roho Mtakatifu, ninaomba kwamba atamtamani na atamjaza na akamsaidie. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninakushukuru kwa huyu na ambaye alfajiri ya leo Mungu wetu anaomba kwamba Mungu wetu ukaweze na kuponya wazazi wake na ambao ni wagonjwa. Mungu wetu, natangaza uponyaji na hata kwa huyu na ambaye wazazi wake ni wagonjwa, uponyaji kwa wazazi katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, kwa kila mmoja aliye mgonjwa na anatazama ya mahubiri siku ya leo, natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kuna wa baba na ambaye anasema ameisha akiota ndoto mbaya, Mfalme mkuu na mtakatifu anaomba kwamba Mungu wetu ukaweze na kumponya na haya yote. Baba, tunatangaza kuwekwa huru kwake kuanzia siku ya leo. Wacha kaote ndoto za kimbinguni katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, umetukuka na umeheshimika milele yote. Ni asante Mungu wetu, na hata kwa wana ambao wanaomba Mungu wetu ukafunze mikono yao kutengeza faida. Ndio wako na biashara lakini hawaoni faida yake. Mungu wetu, umetuambia wewe ndio ufunzaye mikono yetu kutengeza faida. Kafunze mikono yao kutengeza faida kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mfalme mkuu na mtakatifu, na hata kwa wana ambao wametoa matoleo yao siku ya leo, Mungu wetu wabariki, wazidishie kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Mungu wetu, jitukuze katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu na kuzidishe. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na jinsi nilikwambia, ukiwa na hitaji la ombi, ukiwa na swali lolote ungependa kuuliza, hata labda ungependa kuokoka, unaweza ukanipigia simu, unaweza ukanitumia ujumbe mfupi, unaweza ukawasilisha hitaji lako la ombi. Na pia nyakati zote ambia rafiki, ambie mwingine kuhusiana nayo madhabahu ya kambi ya wateule. Kila siku saa 8:30 tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu na inakuwa ya baraka. Hadi hapo kesho, kumbuka kusubscribe, kumbuka usikose. Mimi nakuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.